Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole
Yep.
kwenye kipindi chake cha Mshamsham.
Okay.
Wameweza bwana kufunguka kuhusiana na uthibitisho wa kwamba je, Diamond na Zuchu ni wapenzi?
Okay. Sawa.
Kwa sababu ni swala ambalo walikuwa wanalilukaluka sana.
Wanachenga, wanamwogopa bosi.
Walikuwa wanamuogopa bosi.
Sawa.
Lakini bwana wamesema leo liwalo na liwe, wacha tulizungumze.
Acha tuongee. Tunachokijua ni kipi kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu? Ni kweli kwa sababu ni story ambazo zinaongelewa sana na unasema kwamba siku zote lisemwalo mara nyingi lipo na kama halipo basi linakuja.
Lipo laja
Kwa hiyo wameliongelea wengi sana kutoka mwaka jana mwishoni mwishoni pale tumeweza kumuona kina Mark Mambo anaandika, watu tofauti wanaandika nini. Kwa hiyo mpaka mwaka huu tunaingia Januari bado watu wanaongea story the same, kwamba Mondi yupo na binti yake, msanii wake Zuchu anatoka mahusiano. Walionekana Krismasi vitu kama vile, lakini Juma Lokole alichenga akasema kwamba Krismasi walionekana kwa sababu kuna wanashuti vitu kama sasa wanashuti kweli.
walikuwa na shoot.
Okay, hatukuongea mengi sana, tukabidi tupige chini, lakini leo kuna kitu ameamua wataka kukiongea live
Wanasema hivi Juma Lokole huyo.
Hizi fununu ambazo watu wengi takriban mwezi mzima sasa hivi walikuwa wanaulizana, Diamond anatoka na Zuchu kweli? Diamond anatoka na Zuchu kweli? Diamond anatoka na Zuchu kweli?
Jamani,
Diamond anamuoa Zuchu, wengine wanasema Diamond anamuoa Zuchu mwezi wa tatu.
nimesikia mie.
Mwijaku huyo.
Kwamba Diamond anamuoa mwezi wa 3.
Zuchu mwezi wa tatu.
Okay.
Fununu fununu hizo.
Yep.
Basi kila mtu anasema la kwake. Hapa ndo tutakuja kulifahamu hivi sasa hivi.
Na ikasemekana mpaka mdoli wa Zuchu
Kanua Diamond.
Mdoli umetoka Nigeria. Sasa Nigeria katumwa nani?
ulitumwa.
Katumwa Esma apeleke kwa Zuchu.
Ule mdori ule.
Yaliongelewa sana. Watu wasema kwamba mdoli ni zawadi ya bibi wake.
Lakini pia hata zile pesa pia.
Na zile pesa pia ambao walipewa siku ya jana, tunaweza kuona watu wakisema kwamba mwandiko kabisa handlight ni ya kwake Simba. Watu wakisema kama mimi mwa Diamond pia ananunua saa Marekani, mwandiko wake ni huu.
Kumbe zote wanakuwa wanaziona hizi.
Watu wanakuwa wanaona kwa sababu si comments za watu. Alafu unapopost kitu lazima kidogo kupitia comments.
Wanasemaje?
Kuna
Sasa wewe sasa usitaki kuuliza maswali. Tuelezee kitu.
mdoli anaweza kuwa ukiagiza kitu Ulaya unaletewa nayo tu.
Mbona vyangu mlikuwa mnaongea vizima vizima tu hivi kama mnajidadabua dadabua, twende kazi.
Kama anazunguka kwa Jadida mlikuwa mnaongea straight, hamkupepesa pepesa macho, lakini mbona kwa
Kwamba mbona vyetu? Dida anaonekana haogopi mtu, anasema twende kazi.
ongea kwa sababu nyepo kazini na vitu yenyewe, kipindi chenu mashamsham ni umbea umbea, yani mashamsham majitujitu ya ovyo ovyo kila kitu. Kwa hiyo lazima muongelee vitu vyote ambavyo vinawahusu na msiwe mnaleta ile bias, mnaanza ubaguzi kwamba mimi niko huku kwa bosi tusimguse, mali itakuwaje?
Sawa kabisa.
Kwa sababu ni content na imekuja, acha tuizungumzie.
Twende kazi.
Unajua mapenzi hayajifichi.
Ndio.
Mapenzi hayajifichi, kama mapenzi hayajifichi na kila kitu lazima tuweke wazi.
Wewe unayaonaje?
Na hii ndio standard.
Lakini najua anatusikiliza sasa hivi Diamond Platnumz, lakini ndio
Mimi
Kwamba najua?
Anawasikiliza sasa hivi. Okay.
tuko kazini.
mapenzi hizi ni standard.
Juma, kama uongei vizuri.
No.
Kama vile anakuwa na kigugumizi fulani hivi mshikaji.
Juma kama anarefusha sentensi.
Anataka mambo ni unajua kumwongelea bosi kwanza unakuta basi ndo kapata uhakika ikasema acha sasa tuliongelee na lenyewe, lakini mwanzoni alikuwa anaogopa kumwongelea bosi, unakuwa na wasiwasi hivi, unajua kutoa siri kama hii watu hawajui si nini na Hatari sana.
Juma kama anarefusha sentensi hivi. Anahangaika, anazunguka mbuyu.
Juma Lokole ni mtu ambaye ni mwanafamilia, kwa hiyo anajua vitu vingi, anajua vitu vingi.
Lazima apate kigugumizi yetu.
Naongea vizuri tu, naongea vizuri tu Dida.
Juma, mbona unaenda kama una kigugumizi?
Zuchu nakupa.
Juma leo mbona uongei vizuri?
Kama vile leo aongee vizuri.
Mbona upo huru? Be comfortable.
Alafu Juma tunajua unajua.
Zuchu
Wanambana, alafu sikiliza.
Wanajaza upepo.
Ni kama vile jamaa amemwachia yeye mzigo.
Unajua.
na nataka kufahamu.
Na tunataka kujua sasa hivi.
Mimi nawafahamisha Zuchu na Diamond kweli ni wana mahusiano.
Hiyo ndo kauli ambayo imeweza kutolewa na Juma Lokole. Zuchu na Diamond wana mahusiano kweli, wana mahusiano.
Kweli. Yaani sio mbwembwe.
Kwa maana yake zile zote ambazo walikuwa wanasema kwamba mpaka ilifikia hatua Dida na Mama Dangote na Esma wakaenda kwa mganga ili Diamond kama kuna kitu labda karogwa, ni kweli.
Kweli.
Kwa sababu wanasema kwamba inasemekana Khadija Kopa katumia mpaka na dawa kuweza Hizo taarifa kwa sababu kama ameconfirm na sisi acha tuongee yote ya kwamba walisema kwamba ni kweli mimi nisikia toka mwaka jana kwamba Zuchu anatoka na Mondi, lakini Mama Dangote hapendi hicho kitu, hampendi Zuchu atoke na mtoto wake Diamond, kwa sababu inasemekana pia Diamond hajampenda Zuchu kihivi hivi tu, kuna mzigo ambao umewekwa pale, maanake dawa imetumika, ikawa amefanyeje, Diamond akajikuta na ambao ni mama aliyefanya hivyo, wanadai kwamba ni mamake na Zuchu.
Amekiri, wacha nao ya mwage. Sawa kabisa, sawa kabisa. Sawa kabisa. Kuna mavusho pale amechomwa.
Hizo ni jamani, zilianza kabla ya kauli ya Juma Lokole ambayo imetoka siku ya leo kwamba ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo Mama Dangote baada ya kusikia taarifa ikabidi kwa maana Diamond hataki kusikia maelezo, pale ikapelekea akamnyang'anya gari Alia. Ilikuwa ni mwaka jana jamani, akamnyang'anya gari kwa sababu ya Zuchu. Na mwanzoni walikuwa wanaishi Zuchu pamoja na Alia nyumba moja, lakini baadaye Zuchu kama mpaka ikafikia hatua sasa kaka na vimba, kakaanza kwa sababu walikuwa wanaishi pamoja.
Moja. Walikuwa wanaishi pamoja. Inaonekana nawe mwanangu nayo mengi.
Mimi na vitu vingi sana. Kwa hiyo baadaye ikafikia hatua sasa baada ya Zuchu kuwa amepata kuchukua nafasi ya Alia, Alia mwenyewe Kazuchu kana mchongelea kwa Mondi.
Sawa.
Mondi kabidi amtoe kwenye ile nyumba aliyokuwa anaishi mwanzoni. Akawa Alia akafukuzwa, maana Zuchu abaki peke yake.
Kwa maana yake kwa kusema hivyo, hata ugomvi ambao sijui Ali anataka sijui upo.
Upo. Kwa maana yake ni kitu ambacho kwa sababu kashatoa kauli na sisi tunao mengi. Kwa hiyo maana yake ikasemekana kwamba Zuchu ikafikia hatua ofisini mle anakuwa anaingia kama mkaguzi. Ukija umevaa sio ovyo ovyo, akamwambia jamani mavazi gani tena haya?
Zuchu msanii lakini anaenda kule.
Kwa hiyo anaingia mle kwenye Wasafi si ni nini nini Wasafi TV. Jamani mbona hivi tena mnavaje hivi? Yaani kama vile kama mama kwenye nyumba. Hiyo ilikuwa ni story toka mwaka jana inaongelewa vitu kama kwamba Zuchu yuko hivi, sasa hivi yuko hivi, sasa hivi ni mama mwenye nyumba, ana sauti kubwa mpaka watangazaji wengine anakuwa anawakoromea, anawarekebisha, jamani mavazi ya jamani tuheshimu basi jamani, mnavaje hivi? Hivyo ni Zuchu akasema, lakini mimi nikawa na wasiwasi nayo. Sasa leo imetoka kauli ya kwamba huyu ni mpenzi wake na Mondi ni mpenzi wa Zuchu rasmi.
Yes. Ehe.
Wewe, ngoja wewe subiri kwanza, subiri kwanza.
Ehe.
We subiri Juma, subiri. Umesemaje?
Ombea hao.
Kwa za ndani kabisa.
Umesemaje?
Zuchu na Diamond kuna mahusiano.
Nani na
Sawa, za ndani.
Wana mahusiano
Okay.
Nasibu Abdul pamoja na
Hii Nasibu Abdul msanii wa Bongo Flava.
Diamond Platnumz
Eti huyu huyu Nasibu Abdul.
Wamejitoa, wameamua kujilipua.
Na Zuhura Zuchu.
na Zuhura Zuchu. Ake Mungu wapenzi wewe.
Ehe, wana mahusiano takriban sasa hivi ni mwezi mmoja.
Jamani pambe.
Takriban hivi ni mwezi mmoja kwa maana kutoka mwaka jana.
Imesha hiyo.
Kwa hiyo maana yake sisi tunasema hamna neno. Huenda Juma Lokole ndio umejua toka mwezi mmoja, lakini wameanza chini chini huku hata mwezi wa 10 huko hivi mara moja moja nini.
Wapo long time.
Hatari sana.
Tari.